Na ndio maana roho ya udanganyifu ina watu wengi kuliko roho ya kweli. Hivi naongea na mtu mmoja. Wakitokea wale wa kudanganya shetani huwa hana shida sana na wale wa kudanganya. Wakitokea wale wa Baali, watu wanakaa upande wao haraka sana kuliko wale wa Bwana. Wa Bwana saa nyingine shetani anawafunga mioyo. Eliya ndio nabii wa Bwana, hao wengine ni manabii wa Baali. Angalia watu walienda wapi? Kwa manabii wa Baali. Injili ya kweli haijaanza kukataliwa leo. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa. Na ndio maana wewe hubiri injili ya kweli, haijalishi una washirika watano, hubiri ya kweli, una 50, hubiri ya kweli. Sio wingi wa watu unakuonyesha una Mungu. Eliya hakuwa na mshirika hata aliyekaa upande wake, lakini ndio nabii wa Bwana. Madhabahu za miungu zikishakaa mahali zinafunga watu wasimfuate Mungu wa kweli. Eliya alipoona washirika wote wamekaa upande wa Baali, akasema basi hapa sasa mpaka Mungu atokee. Ndio maana lazima tuwe na Mungu anayejifunua. Mungu anayejifunua ni wa muhimu sana. Akasema sasa hapa ni Mungu atokee. Akasema okay, sasa manabii wa Baali nyie ndio mpo wengi, tafuteni ng'ombe wawili. Mimi sitoi ng'ombe. Eliya alikuwa mbabe. Anasema sadaka zote zitakuwa za kwenu. Sadaka ya Mungu wenu na sadaka ya Mungu wangu. Zote mtatoa nyie. Alafu sasa tujenge madhabahu, maana miungu haiji katikati ya wanadamu bila madhabahu. Jengeni madhabahu ya Mungu wenu alafu muiteni. Wakajenga madhabahu ya Baali, wakaweka na sadaka juu yake. Wakaita asubuhi mpaka jioni, mpaka wakajichanja chanja na nyembe. Hawajui uwepo wa Mungu umeshakuja pale, kwa hiyo miungu haiwezi kuhudhuria wakati Mungu mtakatifu ameshasimama. Uwepo wa Mungu ukijifunua, miungu mingine yote inanyamaza. Ngoja nikwambie, miungu ina wivu. Miungu miwili haiwezi kukaa boma moja, haiwezi. Hata Dagoni alipowekwa na sanduku la agano ilibidi mmoja apishe mwingine. Kwa hiyo Mungu wa Eliya alishashuka pale. Baali hawezi tokea. Inawezekana walishawahi kumuita wakamuona, ndio maana walikuwa na ujasiri. Lakini hawakujua kwamba miungu miwili haiwezi kukaa boma moja, haiwezi kukaa kwenye eneo moja. Inabidi Mungu mkuu ndio atawale, miungu mingine yote iondoke. Wakaita, Mungu hakuitika. Eliya akasema basi imetosha huko kwenu, ngoja na mimi ninyanyuke. Nabii wa Bwana akanyanyuka. Lakini ili Mungu aweze kutokea, anajua principles za kiroho. Akasema, akainua kwanza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika kabla hajamuita Bwana. Huwezi muita Bwana kwenye madhabahu iliyovunjika. Lazima madhabahu iwe hai kwanza. Lazima madhabahu iwe hai. Akaiuisha madhabahu ya Israeli kwanza. Kabla hajamuita Mungu wa Israeli, akauisha madhabahu yake. Akaijenga kwanza madhabahu yake. Na baada ya kuiuisha kwa kuijenga, akamwambia Mungu, na ijulikane mimi ni mtumishi wako. Na ijulikane kwamba wewe Mungu unataka kuwarudisha hawa watu. Mungu alipoona madhabahu, Mungu alikuja juu ya madhabahu. Saa hiyo hiyo Mungu akaja, saa hiyo hiyo.